Yes. Hello guys. It's another good time. Tumeingia kwa street. Mimi niliwaambia lazima tupige hii kazi. Tuko hapa na director wangu Mr. Kinos. Tumeingia kwa street na tulisema tunaingia kila mtaa kusafisha kila mahali. Na leo guys, hey, sijui kama itakuwaje kama itajipa huko. You know, na hii mtaa si iko less populated kidogo, watu si wengi, lakini tunaomba ya kwamba lazima tukuje tubarikiwe na tupate pengine couples. Couples mwenye atakuja kutupee na tuone kama kweli watu wako loyal. So Mr. Director, tumetoka kwa lami huko, tuingie huku ndani kidogo, tuingie huku tuone kama pengine tunaweza bahatika, tunaweza bahatika pengine. So guys, wenye tunaombanga kila siku man, ingia hapo kwa channel, subscribe, like, comment and share. Na hii channel manze niwaambia ni Franco Cyrus. Uko na beshte yako, uko na kuzo yako, uko na rafiki yako mwenye subscribe, mwambie subscribe man, na mimi nitashukuru sana. Support yako hiyo ikuwe moja, manze usidharau. Hiyo itanifanya ni push mbele pale na pale, na Mungu ataweza zidi kuwabariki. So director wangu, naona pale kuna watu wanakuja kama wanakaa mapacha bwana. Could they be couples ama ni masista na brother ama kwaje man? Hey, yeah. Amepiga luku. We. Amepiga luku sana. Lakini lazima tuwachokoze. Wawe ni cousin, wawe ni brother ama ni sister, lazima tuwasalimie na tuweze kujua mambo iko namna gani hii mtaa. Mambo iko namna gani? Mungu saidia wakuwe tu ni couples. Wanakaa ni young couples ama wakuwe ni brother ama ni sister. Lakini lazima tuwasalimie. Halo halo.
Yes.
Mko aje?
Tuko poa.
Mko poa?
Na tuko poa.
Mimi naitwa Cyrus. Naomba tu niwasalimie.
Aha.
Mko aje lakini?
Tuko poa.
Mko poa?
Eh.
Mnapendana kwani ni couples?
Huyu ni mama bwana.
Aya, huyu ni mama?
Huyu ni mama, mama watoto.
Aya, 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 aya.
Eh.
Na mnakaa young couples bana.
Si sana.
Miaka imesonga songa. Mungu amebariki tuna kasura kazuri kazuri.
Eh.
Ah, hiyo ni nzuri hiyo.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa naingia ingia hivi mtaa. Natafuta kama naweza pata couples mahali.
Eh.
Tunawafanyia kitu tunaitanga sanitization ama loyalty test.
Eh. Eh.
Ndio tulisema kwenye tumefika na hii Kenya yetu lazima tusafishe mtaa.
Mm. Mm, ni kweli.
Mtaa ikuwe safi.
Ni kweli.
Tuweze kujua kama wasema huyu mtu ni mama wako.
Eh, huyu ni bibi bwana.
Ni bibi.
Eh.
Kama tujue bibi wako kama ako loyal ama uko loyal kwake, na tuweze kuona venye itakuwa.
Mm. Mm.
Je, kama unaweza kubali mnipe time yenu kidogo.
Eh, bwana, sasa unajua siku hizi kumejaa wakora bwana. Nitakuamini aje?
Lakini mimi sioni ubaya wa hiyo kitu.
Wakora ni wengi lakini unajua sasa mtu mzuri mwenyewe anajiintroduce venye nimeintroduce.
Eh.
Sasa mimi naitwa Cyrus.
Eh.
Na niko na mtu wangu pale wa kamera anaitwa Director Kinos ama Kinuthia.
Eh. Mm. Si unajua siku hizi wakora wanakuja na njia mingi bwana.
Babe, mimi sioni shida.
Hata unaimbiwa na mwizi akiwa na tai bwana na Biblia bwana. Na ni mwizi anakuibia.
Kweli kweli.
Sasa nitakuamini aje?
Lakini babe, mimi sioni ubaya wa hiyo kitu.
Lakini sasa
Babe, kwani mbona unakataa babe?
Mbona
Kwani hujiamini?
juu simjua wewe unamjua ama mnajuana?
Simjui lakini babe, kama unicheat na mimi sikucheat, mbona ukatae?
Ama mnajuana?
Hapana, mimi simjui.
na tena hata niulize, si ni hii mtaa, unajua mimi ndiye mgeni hapa.
Hata tunakaa pale, tunakaa tu kwa hii ngorofa iko tu hapo.
Oh, ile ghorofa ile.
Eh, tunakaa tu hapo.
Aha.
Eh, so alikuwa amenishindikisha nirudi kazi.
Okay.
Mimi ni driver.
Oh, ni driver.
Yeah.
Oh.
Eh.
Na mpiga luku na mama pia amepiga luku.
Kujaribu.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu kweli kwa inatakikana hivyo.
Eh. Mm.
So mimi ninaweza tu waomba kama inaweza kubalika. Hata kama uko na haraka kwenda kazini, nipe tu time yenu, time tu kidogo.
Mm. Mm.
Kama dakika kama 10 ama 15 zikienda sana.
Eh.
Mimi sioni ubaya wa hiyo kitu. Mimi sioni ubaya babe. So unajua ni cheat ama unanicheat? Kama unajua ni cheat, mimi sioni ubaya.
Sasa mimi nakuanga kazi nikuja na kujanga.
Mbona unakataa?
Sasa hiyo time itatoka wapi?
Ni sawa, kwani si amesema dakika kidogo. Babe amesema dakika kidogo. Kwani si umpe tu simu na mimi nimpe?
Wewe peana yako kwanza.
Ama unanicheat? Mimi siwezi kataa, ndio hii yangu.
No, mama si mtu mbaya. Kwani bro kuna kitu umeficha hapo kwa simu yako?
Eh. Mimi na trust sikucheat.
Hakuna. Mimi niko sawa, hakuna kitu nimeficha kwa.
Hata mama ndio amekubali maneno yetu. Kwanza nimeweka ka mic ndio tuweze kusikia sauti ya mama. Mama bu jiweke hii. Hii kasaidia ndani. Hivyo. Nyingine kuja hapo. Aha. Na wewe baba unaonaje tukuweke kako ama
Niweke tu lakini unaniwestia time bwana.
Si ndio? Si kukuletea time.
Hapana, kuna time inawestiwa.
Kwani unaenda kazi wapi?
Babe, kwani ujitrust?
Mimi nakuanga driver wa transit. So natokanga Nairobi, naenda Kampala, Congo, So ni kulingana na venye mahali nimetumwa.
So ni dereva matrela.
Eh.
Hizo mali kubwa kubwa.
Eh. Masafa.
Eh.
Eh.
Wewe ndio ulimpata juu dereva wa trailer?
Ali drive crazy.
Eh, alikudrive crazy.
Venye huwa anazidrive.
We we we. Eh, ukaona hapa imejipa hii. Aha. Ah, sasa kama umekubali. Hapa kuna mang'ombe kwani hii ni mtaa wa Masai, tunaweza songa kidogo hapa. Tuondokea watu kwa barabara hapa. Sasa tuingie sasa kwa ile. Ile sasa tunasema ka interview. Kuna nimewaelezea.
Eh.
Maana kwa jamaa pale wa kamera. Sio siwezi kuwa mimi ni mkora.
Eh.
Unaona? Tena sichukui wakati wenu mwingi.
Eh.
Dakika kama 10 ama 20 zikienda sana.
Eh, hizo si ni mingi sana bwana.
Aha, simu ni ya mama inapigwa. Nachukua tu simu mama. Tusikie kama pengine.
Hello. Bado ndio nimeanza. Siambie nani aniangalilie na kama saa hii. Akiona customer siite nani? Mama Mutheu. Akiona customer aite Mama Mutheu na kama. Kwa simu yangu. Sijaangalia, nitaangalia. Sawa. Sawa. Kwa ule madam. Sawa. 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 Sawa.
Wasiwache sisi tuende bwana.
Oh, hata nasikia mama anapigiwa simu na shida. Kwani mama anafanya kazi gani?
Nani anakupigia simu?
Nasikia amepigiwa simu customer.
Guy, baby huyu si ni mom.
Mbona hakukupigia tukiwa kwa nyumba?
Guy,
Ama mwenye anakupigia amejua nimeenda.
Hapana, baby ni mom. Si anauza stories za job.
Eh, hata ndio nimeshindwa. Kuna unafanya kazi?
Eh, niko na biashara.
Eh.
Babe alinifungulia.
Aya, ushamwekea biashara? Umewekea biashara gani?
Anakuanga na salon na kuna wholesale huko Makongeni.
Oh. Oh, ndio maana nasikia akisema mambo ya nini? Mambo ya customer.
Eh.
So na salonist.
Eh.
Unatushika na unyoanga saa zingine unanyoa.
Zote hadi manicure na pedicure.
Eh. So unaweza kuja hapo unifanye nikuwe smooth.
Eh, niko scrub.
Lakini labda nikuja na mzee. Sina kama nataka kumchukua bibi yake.
Hapana, kuna wafanyikazi wa hiyo kazi.
Ananga insecurities.
Hiyo sio yake.
Oh, hiyo sio yake.
Yake ni kumanage.
Oh, ah, iko sawa, iko sawa. So venye tu nilikuwa na director anasema aje? Tuko sawa hapa? Oh, kuna ka upepo upepo. Nasema unajua sasa nikaona kama kuko open sana hapa, hakuna mamiti, hakuna manyumba mingi mingi. So upepo ni mingi. Nitaingia hapa kidogo. Hii kumbe atu dereva trailer mzee.
Eh.
Aha. Sasa umeweza gari wapi?
Gari nimeacha huko Mlolongo.
Mlolongo.
Eh, ikiwekwa mzigo.
Aha.
So nafaa saa hii ni saa 10. So nafaa nitoke by 7.
By 7.
Nafaa kuwa nimeanza safari.
Leo mzigo unapeleka wapi?
Hiyo mzigo inaenda zaidi za Kongo.
Kongo.
Eh.
Kongo DRC Kongo.
Eh.
We. Mama ushaipeleka huko kote?
Eh.
Eh.
Ni safari nimezoea.
So kuna wakati unakuja na kuchukua mnaenda hivyo.
Eh, kuna masawa tunaenda na yeye.
Aha. Ah, iko sawa, iko sawa. Sasa ndugu, tukiongea sasa tukianzia ile interview yetu.
Eh.
Na nasikia tunaweza piduka hivi ndio jamaa wetu aweze kutuona. Tunasema tutakuja hapo juu kuna upepo. Unajua hiyo upepo hapa ni mingi. Ati umesema unaitwa nani Mr.?
Mimi naitwa Jacob.
Jacob.
Yeah.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Dama.
Dama. Damaris. Damaris na Jacob.
Yeah.
Yeah.
Watu wanapendana sana hawa.
Sana.
Aha. Mekaa kwa relationship kwa miaka ngapi?
Hii ni mwaka ya 7.
Mwaka ya 7.
Yeah.
Haya. Kwani mliona kitabu gani? Na nyinyi kama nyinyi ma Gen Z. Ama nyinyi?
Tulijuana tukiwa campus.
Aha.
Yeah.
Okay.
Tukaona tuta waste time after kumaliza. Before nimalize nilikuwa already niko na license. Na kuna ango yangu wanga ni dereva. So akaniorganize after kumaliza. So si yangu huku nje nikitafuta kazi, nilienda tu kazi direct.
Ulikuwa na godfather uncle yako?
Yeah.
Okay.
Na mimi nikaingia job, nikachukua mama juu alikuwa na ujauzito wangu, nikaona sitamwacha ateseke.
Okay.
Nikamwacha kwa nyumba na mimi nikaenda wera.
Oh.
Eh.
So tayari mko na katoto?
Ama ni watoto?
Tuko na watoto wawili.
Watoto wawili.
Kijana na msichana.
Aha.
Eh.
Kweli mmebarikiwa nyinyi.
Eh.
Na yeye mama jamaa ulimpata ukiwa campus ama alikuwa campus ulikuwa nje?
Ah, pia nilikuwa campus. Tulijuliana hapo kwa shule.
Hapo kwa shule.
Kama marafiki kwanza, ubeshte ukakuwa hivyo. Hadi nikampenda.
Kwani mlikuwa course mates? Mlikuwa fanya course moja ama?
Hapana, tulijuana through a friend. Beshte yangu tulikuwa fanya naye course moja, walikuwa wanajuana. So tulijuana. Tulimeet up mahali ile, unajua kuwa campus ukosangi tu party. So tukapatania huko.
Oh, sherehe hapa na pale.
Na nilikuwa nimepelekwa na beshte yangu, so nikamjulia pale.
So ulimpata kwa sherehe.
Eh.
Aha. Na wewe mzee, kwa hiyo sherehe na kulikuwa na wasichana wengi na campus pale kumejaa wasichana wa kila aina. Mbona ukaamua ni huyo?
Unajua kipenda roho hula nyama mbichi. Sasa unaweza pata watu 10 hapa, uangalie tu hivyo uone mmoja ndio best kuliko hao wengine.
Spot tu mmoja.
Eh.
Aha.
Eh.
Ikakuwa hivyo hivyo.
Ikakuwa hivyo.
Na mama, mbona ukachagua huyu jamaa? Ama ulikuwa unajua future yake atakuja kuwa driver trailer?
Hapana, hadi Hata sikumpenda ati mambo na pesa ama nini.
Unajua watu wasikia kuna pesa sana hawa.
Juu kitu cha kwanza mimi najua kujifanyia kazi yangu, so sikuangalia pesa pande yake.
Aha.
So mimi niliangalia tu, yani roho ilipenda.
Oh, roho ilipenda.
Sikuangalia do.
Aha. Na ukamdate ili ukaona jamaa ako sawa.
Nikamdate, nikaona tuna match.
Aha.
Na nikakubali.
Okay. Na sasa kuja kuoana, mliona lini sasa ile sasa kusema sasa tunaishi pamoja?
Kuoana, kukaa pamoja, tulikaa pamoja after nimebeba ball yake nilikuwa home na tena akapata job between that period nilikuwa na pregnancy, akanikujia, akakam home akaongea na wazazi, tukaenda tuka move in. Lakini sasa ile harusi ndio sasa tunataka kufanya.
Okay.
Tunafanya mwezi wa 10.
Harusi sasa.
Harusi.
Iya, mzee ushapanga mambo ya harusi?
Hata tumekualika bwana.
Eh.
Eh, tumekualika.
Itakuwa date lini hiyo?
Itakuwa mwezi wa 10 tarehe 13.
Aha. 13 mwezi wa 10.
Eh.
Unaifanyia tu mtaani ama itakuwa wapi?
Hapana, itakuwa hapa nini? Kuna kiwanja iko hapa ya mali MKU anaendanga kungangurate hapo nini?
Pale pavilion.
Eh, hapo.
Aha.
Iko hapo.
Kweli pesa imetembea kweli. Hiyo kiwanja mshakoboa hiyo kiwanja.
Eh.
Kwa hiyo harusi itakuwa kubwa.
Itakuwa kubwa.
Aha.
Kuna hadi wakubwa wakubwa wengi wanakaa, so pia wewe tumekualika.
Mtu mama.
Kuna card sasa itakuja tu kama mtu ameingia tu.
Hapana, ukuje aje hivyo, huwezi kuja hivyo tu kumeingia. Sisi si watu hivi hivi. Kuna invitation cards.
Okay.
Yeah.
So yangu mtanipatia nikitoka hapa.
Haina shida.
Okay. Ah, nashukuru. So mzee, sitaki kupoteza wakati wako mwingi. Nasikia pale mlolongo na kuna jam nini nini, unaweza tena chelewa kazi iharibike.
Hata hiyo mazaa imeenda sana bwana.
Ninasema sasa hii kukuweka sana. Nasikia mapenzi iko, lakini ningetaka tu to prove. To prove, uprove mama kweli wewe ni mpenzi mwenye unajiamini.
Eh.
Ukienda pale kuko Kongo, Burundi, kweli kwenye unaendanga kote, humchezangi huko. Na mama ukimwacha hapa, unajua dereva trailer hata unaweza miezi 3 na huko bila kurudi hapa.
Eh. Ni kweli tunaendanga na malizanga miezi 3 bila kurudi.
Si unaona?
Juu naweza toka nikifika hapa nikidhani nitapata time. Nipate gari yenye nimekuja nayo, kuna ingine hapo imewekwa kila kitu, badala ya hii yangu ningojee iwekwe, naambiwa niende na hiyo, na hii nimekuja nayo niache. Sasa unaona hiyo time ya kupumzika sipatangi.
Okay. Hata kuja nyumbani saa zingine unakosanga.
Nakosanga. Eh.
So hapo ulikuja lini kama venye umekuwa leo?
Nilikuja juzi.
Juzi.
Eh.
So umekaa hapa jana na leo sasa.
Hata nilikuwa nikaa mpaka kesho, lakini nikapata simu mwendo wa saa 7. Nikaambiwa nafaa nitoke Nairobi saa 1.
Oh.
Eh.
Na sasa ndio urudi sasa hii ya juzi, ulikuwa umekaa muda unatoshana aje kabla urudi tena?
Nilikuwa nimekaa miezi 2 na wiki kaa moja hivi na siku kadhaa.
Almost 3 months.
Eh.
Na mama hizo siku zote alikuwa tumetulia.
Kwa tu nimetulia.
Aha.
Naamka naenda job, narudi, natengeneza watoto na osha nini kuwapikia. Tunalala na siku inasonga.
Oh. Nikisema kutulia namaanisha aje? Ulikuwa tumengoja mzee akuje aguze mali yake.
Unajua vitu zingine zinakuanga mindset. So mimi kuna vitu hazikuangi kwa mind yangu. Alafu inakuanga ile design ya nimejua ameenda. So mind yangu nimeset niko peke yangu.
Okay.
So sitafikiria vitu kama hizo ati nini nitafute mwanaume mwingine. At the end of the day hakuna kitu wananinyima, hakuna kitu wananifanyia. So sioni reason ya kufikiria mambo mengine.
Hata ndio nafikiria tu mzee wako, mzee wangu.
Hiyo sasa.
Na mzee kuwa kule Rwanda na Burundi na kule kwingine mnapeanga. Unaanga tu hivyo.
Sasa unajua mimi niko kwa ngari. Sitembei mguu ati nikitembea nitapatana na msichana kwa barabara.
Na kuna customers wengi.
Nitapatana na
Kwanza unaweza kata kidogo hiyo sasa tumalizie hii kitu.
Nitapatana na msichana kwa barabara ama mimi niko kwa ngari. Na nikifika mimi nangojea mzigo wenye nimepepa itolewe nirudi. Sasa hiyo time nitatoa wapi?
So hata una hiyo time ya kuangalia angalia wasichana watu wamekaa wapi wako wapi.
Sasa utaangalia wasichana ama utaangalia barabara?
Angalia barabara kwa.
Yeah. Utaangalia barabara. Ukiangalia wasichana unaweza fanya accident.
Na ni mbaya sana.
Eh.
Okay.
Eh.
Kiasi.
So watu kwa interview. Aha. So wewe umesema hujai cheat bibi wako.
Sijai.
Yes, siwezi wanaita mamaz. Mama, mama.
Sijai.
Aha.
Eh.
Hujai mcheat.
Hapana.
Na umesema unangoja tu mzee arudi. Sasa ndio tunasema aje?
Eh.
Msaidie simu.
Eh.
Unajua mama alikuwa ametupea simu yake. Tusaidie yako tuweze kuona ni kweli.
Si uangalie hiyo kwanza umalizane nayo.
Babe si umpe. Babe mbona Babe si ndio hii mimi nimepeana.
Sikatai kupeana simu.
Sasa wewe umpe ashike.
Unaona? Sikia nikwambie. Wacha tu aangalie.
Sasa before angalia akiwa ameshika yako.
Akimaliza
Babe mbona unakataa?
Si ndio? Tuangalie zote mbili. Mbona tuangalie zote?
nakuuliza nakuuliza ni mimi nimekuoa ama ni simu?
Mbona unakataa babe? Babe unaficha nini? Unaficha nini? Ni sawa lakini si umpe. Si mimi nimempea yangu bila mambo mingi. Babe si umpe.
Unajua bro, kitu tunataka kufanya hapa, nataka kuonyesha ulimwengu mzima.
Eh?
Unanipenda. Kama unanipenda prove it.
Anakupenda, yes. Hata unaweza kuna huko miezi 3 na huko, lakini mtu wako ni yule tu.
Na kwani anapendwa na simu ama ni mimi nampenda?
Wewe ndio unampenda.
Babe ni sawa lakini mbona usimpe simu?
Lakini simu
Ningekuwa zinanga simu, angeangalia nini?
Si umpe simu. Si ni sawa tungekubali, lakini kwa sasa juu iko, tunaongea sasa juu iko, si ati huna uko nayo.
Angeangalia nini?
Si umpe angalie, babe mbona unakataa? Ndio anashangaa mbona unajishuku ama unaficha nini basi?
Simu ni yangu. Hapana, hakuna. Simu ni yangu na hii ni private.
Na si umpe.
Simu ni yangu. Simu
sikatai bro, si simu ni yako.
Guy babe.
ya simu ni yangu.
Simu na huyu mpenzi wako nani unapenda zaidi?
Yeah.
Chagua mia ama simu.
Ni yeye.
Yeah.
Basi peana simu, simple.
Sasa mbona koma na simu?
Angalia hiyo kwanza.
Kama umekubali mchukue time yenu.
Hapa sikatai, sijakataa. Angalia hiyo kwanza, ukimaliza mimi nitakupea yangu.
Okay, inatakanga aje? Unanipea yako na mpee mrembo wako. Naye anakupea yake. Si hata mimi unanipea mna exchange.
Tuna exchange.
Simu, mimi nipeana simu.
Kwani bro, hiyo simu kuna kitu umeweka hapo ndani?
Wewe unaona kuna kitu nimeweka? Si ni simu tu ya kawaida.
Unajua hatujui. Ndio tunaomba sasa tupatie simu tuone kama kuna kitu iko hapo ndani.
Mimi naona ni kama mnajuana. Juu au kama umepatana na mtu kwa barabara umjui, hujai muona.
Hakuna kujuana. Haya basi mimi nipe na wewe uchukue yangu.
No, unatoa lakini nikikupea yangu usimpatie, usimpe, usimpe.
Lakini babe unajua sijui sawa.
Sasa tunashinda tukibishana na mimi naenda kazi.
Sawa babe, stampe.
Hiyo masaa inatoka wapi? Tunakosana juu ya simu.
Leta basi.
Lakini bro nikuulize.
Babe nipe.
Kama umekubali tuchukue time yenu kama familia. Unaona, nikwambia tu vizuri. Kuna mtu anarekodi pale.
Eh.
Si ndio? Mbona simu nakuja kukataa nayo?
Ah, shika. Umeridhika?
Umekubali?
Niwashie.
Simu sikooni. Simu sikooni.
Iko sawa? Sasa si tuangalie sasa bro. Mbona kwani kuna kitu iko hapa ndani?
Shika. Nashangaa.
Na mbona amekupea na ameniambia kupatie?
Nashangaa babe.
Unajua hata hakuna kitu tunafanyia. Si bro uko hapa.
Uko hapa.
Wewe ni sawa, wewe ni sawa, harakisha bwana.
Si uko tu hapa.
Masaa inaenda.
Acha tuangalie.
Angalia chenye unaangalia. Mimi nataka kuenda.
Tuangalie tuanzie na ya nani?
Yenye unataka.
Anza na yenye.
Tuanzie na ya mama. Okay, password. Chania sasa ile kodi inawekanga hapa inatoa kila kitu.
Na hizi vitu mna record za nini?
Ili tuonyeshe ulimwengu, unaweza kuwa ni driver trailer, unaenda kwako miezi 3 bila kurudi, lakini bado uko very loyal.
Unajua nimesikia mnaharibu ndoa za watu bwana.
Hatuwezi haribu, hiyo si kwangi nia yetu. Sasa mtaharibu aje unless
Sasa unataka kuniambia venye mmetupata tukiwa tutaenda tu tukiwa venye tulikuwa.
Si ndio?
Walai angalia simu haina shida wewe.
Kwani unaona kama itakuwa vice versa?
Hapana, siku hizi nasikia hata sijui ni nini mna copy mnaweka kwa masimu za watu, sijui ni nini mna copy.
Sasa okay, simu ni yako, si ndio? Hii ni ya bibi yako, hii ni yako. Si ndio? Sasa mimi na copy nini bro?
Yeah. Si unaweza weka manamba zako hapo, ma message ziingie
Na
Ona, hebu
hapo.
kila kitu nafanya kwa hapa.
angalia tuende ndiye aende kazi. Babe anachelewa kwenda job.
Mzuri. Wewe tuko tu hapa na wewe hakuna kitu tunafanya sisi. Hii ya mamas. Umemsave aje mamas? Umesave baby wako aje?
Baby daddy.
Baby daddy. Haya. Kwani mwenye kuzalisha si mwenye amekuoa?
Si wote ni wangu. Si amenizalisha na bado amenioa. Zote ni title ni zake.
Oh.
Sasa huwezi save title mbili kwa namba moja.
So ni baby daddy.
Hiyo namba ingine iko na pia jina ingine.
Aha. Ama huwa mnaongea. Oh, alikuita utoke kwa job kuja mushughulikie.
Eh.
Kwa umeongea masaa ya saa 6 hivi. Na huyu Jeff ni nani?
Jeff ni kazini yangu. Babes unamjua?
Eh, namjua.
Unajua Jeff? Anaitwa Jeff.
Eh, Jeff ni kazini yangu.
Jeff nani?
Jeff Mutiso.
Eh, namjua.
Huyu ni kuzo wenu?
Ah.
Ah. Kwa nimeshitu message nilikuwa nimeona hapo, lakini kama ni kazi haina shida. Aha. We. Aha. Hapa naona kuna Mato.
Hiyo jina sijaisikia.
Mato.
Ni nani?
Imeandikwa Mato Wholesale.
Nani?
Babes ni mwenye huwa unalipa duka duka anatuletea vitu shopping.
Mi simjui kama Mato.
Anaitwa hivyo, wewe unamjua jina gani? Anaitwa hivyo. Si ni mwenyewe tuletea shopping.
Ndio niulize hivyo, kuna message nimeona hapa ukisema ati kwani ile mzigo ni drop huku nataka kunilipa.
Eh.
Hujalipa?
Hapana, babe si wewe unafaa watumie pesa. Si nilikwambia unitumie duka, niambia utatumia na huku nitumia.
Na yenye nilituma juzi.
Babe si mtoto alikuwa mgonjwa.
Na huku mbana huku niambia kama mtoto alikuwa mgonjwa.
Sasa babe, vitu zingine si vitu za kushinda nikikupigia simu saa zote.
So
babe, acha drama saa hii, acha tumalize cha tunafanya. Unachelewa na job.
So Mato uko sawa na yeye? Ni wa wholesale. Hiyo ni kitu kingine isipokuwa hizo ni mbili hizo. Sasa nikuulize bro. Ukipata madamu wako na kucheat, unaweza fanya aje?
Unajua mi kitu ya kwanza sipendi vita na sipendi drama. Si ni kuachana tu. Eh, ni kuachana tu.
So huwezi msamehe?
Hapana. Makosa mengine tutakaa chini tuongee. Lakini mambo ya kucheat hapana.
Na ukipata mwanamke wako na kucheat, unasema aje?
Utamuua.
Aya, unamkilo na mdai.
Ai, kabisa.
Mimi uniua.
Eh, mbona unicheat? Why? Sioni reason ya kucheat mtu wako as long as mnapendana.
Yaani unaweza muua?
Ai.
Utamuua sasa na njia gani?
Ukiwa umenishika wapi?
Siwezi muua ati kumuua ile ya ati nimuue ati akufe. Naweza mfanyia kitu yenye ataishi kuregret.
Kitu kama gani sasa?
Vitu ni nyingi.
Eh. Aya, unasikia babes wako venye anasema?
Ah, watu.
Lakini najua mimi sidhani kama mna cheat. Kama simu ya bibi na umemwacha miezi 2, miezi 3 haina kitu naona hapa. Kuna any suspicious message naona. So nafikiria hata ya mzee bado iko tu hivyo hivyo. Si ndio? Mzee ameridhika na baby iko sawa?
Mimi niko sawa.
Ameridhika iko sawa? Okay. Sasa tuangalie ya mzee. Tokea password mzee.
Simu yangu hata imezima.
Haya, mbona izime tena wakati tunaenda kuangalia kama kuna kitu.
Baby imezima, si ilikuwa kwa moto saa hii. Simu imetoka kwa charger na ilikuwa imejaa.
Shika nje zima.
Nimesema imezima hapa tukiona automatically iko kitu.
Mimi niko sawa, mimi zinanga mambo mingi.
Kuna password naweka hapa, password fulani. Ndio kama kuna message ilikuwa umedelete inaletanga yote yote.
Ati kama kuna message ilikuwa umedelete
Eh, ni. Kuna kitu.
Inarudi.
Inarudi.
Hebu kidogo.
Hapana. Sasa simu ukiwa umekuja hii site haiwezi rudi huko ama aje mama?
Si mwambie tu anipe.
Wacha mbona, si wacha amalize. Si baby yangu ameangalia polepole.
Nipe tu bwana niende. Hakuna kitu hapo.
Hapana. Mbona hutaki? Hebu angalia. Si yangu ameangalia.
Hakuna, sija delete.
Mbona unajishuku?
Wakati umedelete ama nini?
Hapana.
Mbona unajishuku babe?
Na si utulie baba. Kama hakuna si utulie boss.
Mbona unajishuku?
We, no, we, eh. Kwani mbona anaenda?
Babe si ukuje, ni nini?
Zimeanza kurudi zenyewe. Hebu ona message kama hii. Hii ya Yvonne.
Chai.
Ati Hello King. Eh, siku hizi umenitupa. Kwani siku hizi ya Mai Mahiu?
Hai.
Barabara ya Mai Mahiu.
Siku hizi hadi umekuwa mfalme kwa wengine.
Naitwa tu King.
Babe.
Aha. Hiyo ni Yvonne.
Babe, hizi ni gani?
Mi hakuna message nimetumiwa kama hiyo hapo. Hakuna.
Babe, na huyu anaitwa Yvonne ni nani? Si amesema amekuita King.
Ah, mi sijui, mi sijui.
Shakuwa mfalme.
Ah, mi sijui.
Mhm. We, huyu jamaa ayeyaya.
Bwana bro, nipe simu yangu niende bwana.
We, na Hadija, mpaka Hadija. Ngoja.
Ah, babe.
Ngoja.
Babe goja.
Ngoja mzee, ngoja.
Babe, mbona hutaki nione? Sote nione pole pole. Hebu nione hiyo message ya Hadija.
Yaani bro, unakula mpaka Wasomali bana.
Ni kama sijaona vizuri.
Ona, si ni nudes. Si ni nudes.
Guy, amekutumia tiris babe. Babe, hizi ni gani? Babe, niambie ni mimi sioni vizuri. Babe, hizi ni gani?
Sio mimi nilikuwa na simu. Simu ilikuwa na best yangu bwana.
Ya, hizi namba zote hizi hawa wasichana wote babe.
Hadija ni nani bro?
No wonder babe, of late utakangi nishike simu yako, si ndio?
Siwajui. Mimi siwajui. Wewe chukua simu tuende nipe.
Ndio maana of late, ndio maana of late utakangi nishike simu yako.
Mzee, si urudi hivi.
Ah babe, kuja hapa.
Nini mzee, si ukuja hapa bana.
Ah, nipe simu niende bana.
Babe, sasa babe nikuulize.
Siwajui mimi, kuna jamaa alikuwa na simu yangu.
Hakuna stori za jamaa, jamaa ana chat.
Kwanza msianze kupigana hapa kama. Lakini hebu ona nani?
Babe, hawa wasichana wote. Babe, kwani shida yako inakuanga gani? Babe, ni gani wewe? Mbona babe, mbona niachilie babe. Achana na mimi wewe.
Bro, bro,
Achana na mimi kabisa. Niachilie babe.
Sasa bro, unacheza bibi yako bro wewe.
Enda kwa Hadija wako.
shika huyu.
Mbona unacheza bibi yako bro?
Ah, babe, si Hadija ndiye wa maana.
Usimshike.
Ah, Hadija ndiye wako wa maana.
Sasa mshike kwa nini? Si ni bibi yako?
Niachilie babe.
Mimi nashika bibi yako.
Niachilie, ah, hebu niachilie.
Wewe shika bibi yako bro.
Niachilie mimi. Niachilie wewe.
Ai.
Niachilie babe. Wanibeba aje kwani? Wewe unaona nikikaa sijui nini? Mungu wewe. Kwani babe nini sikupea?
Bro, mbona unapotea sasa?
Nini sikufanyiangi?
Bro.
Nini sikufanyiangi?
Sikujia simu yako bana.
Nini sikufanyiangi? Ama wa maana.
Sikujia simu yako.
Baba, nimelala na usiku pale niki.
Sasa
Babe, shida yako ni gani?
Mimi siko na shida bro.
Babe, babe, mbona unanibebanga hivyo
Ah, nipe simu yangu ama
Hakuna.
wewe? Mbona unanibebanga hivyo?
Yaani bro.
Fanyaje? Fanyaje babe? Kutoka saa hii wewe jua yangu na yako imeisha hivyo. Unaona huyo Hadija?
siuende. Siuende.
Kwa hivyo ulikuwa umepanga, si ndio?
Eh.
Ni ulikuwa umepanga babe.
Bro, sasa
Ati nime hata tu iishe hivyo babe.
siongee na mama wako man.
Sioni umuhimu wa kuendelea kukaa na wewe.
Siongee na mama wako bro.
Ndio maana nataka nishikie simu yako friend, si ndio? Ndio maana nataka nishikie simu yako babe.
Bro, sasa si ukuje ongea na mama wako man. Ona chukua maya, chukua maya, chukua maya za nini huyu sasa?
Mlikuwa mnajuana sio?
Sasa unajuana nini bro?
Nimemuondokea, sitaki maneno yake.
Si ukuje ongea na mama wako, ona.
Mlikuwa mnajuana sio?
Sasa kujuana sasa nini bro?
Nipe simu yangu.
We, nani si ukuje ongea na bwana yako?
Bana, mimi sitaki mambo yake. Sitaki. Sitaki, tumeachana. Sitaki mambo yake.
Waje kurekodi hizo vitu. Acha kurekodi hizo vitu.
Bro, sasa ni nini man?
Hizo ni nini unarekodi? Ah, nipe simu yangu niende.
Sasa usiongee kwanza na bibi yako man.
Ni saa ngapi?
Bro, acha fujo bana. Sasa unajua si simu si ni yako bro.
Hiyo si ni wewe tusimamisha. Ni wewe umetusimamisha, si ndio?
Lakini mimi sina shida bro. Mimi sina shida man. Mimi sina shida. Simu siko hapa.
Message zingine bana, si ungeacha kusoma.
Hapana bro.
Lazima sasa
Haikuanga unajua.